Review.
Hey! Kigoma eh. Weka mkono mmoja juu hivi. Weka mkono mmoja juu, au sio? Tunaenda wote kwa pamoja, au sio? Let's go! Hey! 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 I said 3, 2, 1, let's go!
Pole pole usinibie penzi ya hadithi.
Uh-oh.
Hey! Mwanzo Concert Review. Concert Review.
You might not have been the first love, but you are the love that made all other loves irrelevant.
Baby, whoa, whoa. Stand aside me, my love.
Every time you don't text back, baby, you're breaking my heart. My world, my heart, my world, my love. And every time you don't call me, baby, you're breaking my heart. And every time you don't text me, baby, you're breaking my heart.
Thank you DJ Fantastic. Karibu sana kwenye show.
Asante sana.
Tuko vizuri.
Asante.
Unajisikiaje kuwa hapa leo kwenye The Spark?
Najisikia fahari na furaha. Yeah.
Umemleta ndugu yetu, dada yetu kabisa kutokea Ngaringari. Na Sakina Walioka amekuja hapa, so karibu sana na hongera kwenye kitu ambacho unakifanya. Of course Jumatano imekuwa ni siku ambayo tuna dedicate.
Asante.
Tumekuwa tukisikia kwenye industry watoto wa kike ni wachache sana, lakini wapo kina Edah na wanafanya vizuri. So hii ni moja kati ya ngoma yako ambayo naikubali sana, ngoma inaitwa Breaking, lakini huwa inaniumiza sana nikisikiliza, nikipata nafasi ya kusikiliza naona ni ngoma ambayo kwa nini haijapata nafasi ya kuwafikia watu wengi. Kwa upande wako nafikiri ni kwa nini?
Mimi kwa mawazo yangu nafikiria kwa sababu ya level ambayo nipo, lakini pia kwa ukubwa wa investment ya project ambayo niliwekea.
Okay.
Niliinvest sana kwenye audio, sikuinvest kwenye other sites za kupromote nyimbo. Kwa hiyo hata ile kuwafikia watu wengi kama vile ambayo ilikuwa inatarajiwa, hapana. Lakini kwa sababu hiyo nimeona, kwa sababu mwenyewe nilivyokuwa nasikiza ngoma nikasema hii ngoma ni kubwa sana. Nikasema no way, I'll have to do a remix ambayo inategemea kuitoa kwenye EP yangu ya ambayo nitamfeature a South African artist.
Nice. Wow, msanii kutoka South Africa.
Yeah.
So tukisikia kwamba na msanii ambaye anataka kufanya naye remix kwenye kwa project ambayo umezungumza, I mean msanii mwingine kutoka South Africa, kuna movement fulani ambazo zinahitajika. Let's say ni mtu ambaye yuko kwenye label, yuko kwenye management, yani kuna timu fulani ambayo inabidi itie nguvu kuweza kusababisha hivyo. So either yuko na management, yuko na label au yuko vipi kwa upande wako?
Hapana, mimi sipo kwenye lebo wala, lakini nipo kwenye team, nipo na team ambayo inanipush kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Kwa hiyo my team ina connect na watu, tunajaribu kufanya mawasiliano kwa watu ambao tunajuana nao and yeah.
Nice. Okay. Sogeze mic hivi. Tuko vizuri, okay?
Kwa hiyo ni hilo swala kwamba mimi sipo kwenye management wala team, lakini ni, I mean sipo kwenye management wala label, lakini nipo na timu ambayo inanisaidia kusupport kwenye kazi zangu. Yeah.
No, nice. So anaitwa Edah Africa. Nafikiri mimi naweza nikamzungumzia kwa namna yangu, lakini as long as yeye yuko hapa, tumekuwa tukijua kwamba inahitaji muda, inahitaji mtu mwenye ndoto, inahitaji mtu mwenye focus, especially kwa wasanii wa kike kuingia studio na kupusha harakati zake za muziki. Edah Africa, muziki ulianza vipi? Tupe story kidogo kwa yule ambaye anakutazama ndo amekuona leo kwenye The Spark ya Clouds TV. Tupitishe kwenye story kidogo, uliamini nini, uliona nini na kuamua kujikeep kufanya kitu ambacho unakifanya kwa maana ya muziki?
Okay, mimi kuanza kuimba nimeanza tangu mdogo, lakini sana sana kujitika kwenye sanaa, kwenye industry ni pale ambapo nakumbuka nilikuwa first year chuoni ndo nimefika.
Okay.
Kulikuwa kuna project ya organization moja walitaka waandishi na waimbaji tutengeneze theme song. Kwa hiyo nilipofika ndo mara kwanza nakumbuka ndo naingia studio. Nilipofika nikakutana na producer Gopa Beats. Tumemaliza kufanya production, akaniambia Mary Edah, una kitu, naomba uje tena, chukua namba yangu, naomba urudi studio tuonane for another time. Basi nilivyorudi tukafanya, nikawa nafanya hizi mashups and covers. Nikafanya hapo, mwisho wa siku nikaja nikaitwa na watu na wasanii wengine kufanya nao back vocals, nikatafuta connection kuingia kwenye band, nikawa nazunguka Nandy Festival, Fiesta kufanya back vocals.
Nice, nice.
From there nikaja sasa nikasema mwaka 2023 nataka kuanza kufanya project zangu mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa mwaka 2023 nikaanza kuandika nyimbo zangu na kurekodi nyimbo zangu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Nice. So tumekuwa tukiona wasanii wa kike mwanzo wao unakuwa ni mzuri. Kama hivi tunaweza tukamsikia Edah ameanza project zake, plani kama hivyo, nataka kuachia EP, sijui kufanya remix na wasanii kutoka South Africa. Actually tumekuwa tukisikia wasanii wa kike mwanzo wao ni mzuri, lakini mwisho unakuwa sio hivyo yani. Anaweza kaanza afu baadaye tunaona msanii wa kike amepotea. Kwako binafsi unafikiri ni kwa sababu gani?
Mimi naona kwa sababu Sisi wasanii wa kike tunavyoanza, energy yetu inakuwa ni kubwa sana kwenye mziki. Alafu tunapata mainvestor wengi ambao wanataka kuinvest kwenye mziki wa watoto wa kike, lakini inafika some extent ambao tunajisahau sasa, zile juhudi ambazo tunazipata au kuendeleza kuwekeza kwenye mziki zinaisha, tunaanza kuwekeza kwenye mambo mengine ambayo hayahusiani sana na mziki. Kwa hata kupush ule mziki wetu kuendelea mbele, unafika tu stage mtu anakuwa ana drop kiaina.
So wewe umejipanga vipi kuhakikisha basi hauface hicho ambacho tumekuwa tukikisikia au kukiona?
Okay, mimi natamani, nataka niendeleze kutimiza ndoto zangu kwamba nitakavyo invest, kwa sababu mwanzoni ninavyo invest hivi investment ni ndogo, lakini as I grow natamani nifanye vitu vikubwa vya international, ku increase sana kwenye investment kwenye muziki wangu, kwa sababu ni kitu ambacho mimi nafurahi. I have peace ninakavyokuwa naimba, nafurahi, na enjoy, naona progress ya muziki wangu. Kwa hiyo sitaki kuishia tu hapa. Ninavyotoa release ya nyimbo yangu ya kwanza niendelee kukua, kukua, kupush mpaka ninavyotoa nyimbo zangu nyingine.
Okay, so shout out kwake anaitwa Edah. Asante na wote ambao tulianza pamoja 11 mpaka mida hii ambayo tunaenda ku sign out. Shout out kwa Tigo ambao tuko nao kupitia Showtime ya Kideo. So make sure kwa wewe ambaye tuko pamoja unajihusisha kabisa ama unakuwa mpenzi mtumiaji mzuri sana kupitia mtandao wa Tigo, and of course wako na campaign ambayo inakuwezesha mtumiaji au watumiaji zaidi ya milioni 20 ambao wamefaidika kupitia mtandao wa Tigo. Of course sasa hivi kampeni yao inakuwezesha wewe kupata bonus MB bure kabisa kupitia WhatsApp. So cha kufanya, nunua kifurushi chochote cha internet, dakika ama kombo kwa kupiga nyota 147 nyota 00 alama ya reli au kupitia Tigo Pesa au Tigo Rusha, ufurahie sako kwa bako. WhatsApp tunasema ni bure kabisa. Tigo live it, DJ Fantastic, love it. So kubwa tulikuwa tunaanza tokea mwanzo hapa. Sasa hivi tuache siasa, yani siasa zimekuwa nyingi. So kupitia Showtime ya Kideo tumeshaachana na hizo habari za siasa. Tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na new class ambayo tunaifungua The Spark ya Clouds TV, na good news, hata makofi fantastic kweli kweli kweli.
Hapo kwa good news hapo. Unapozitoa tu yani baada ya kutangaza ni makofi mengi sana.
Good news ni kwamba tumeshasema vigezo sana kwa wewe ambao unatamani kujiunga na hii new class ya The Spark ya Clouds TV. Of course, new class inazinduliwa Jumamosi hii hapa.
Yeah.
Makofi tafadhali. Jumamosi hii hapa tunaizindua pale Mlimani City, parking kabisa. Usije kaanza kusema bwana dawa ameingia ndani sijawapata na nini. Ni wewe tu EDAH Africa. Kufika pale Mlimani City parking, The Spark tutakuwa pale tukizindua new class. Watu wengi watakuwepo ikiwemo watu maarufu. I hope Eda pia atakuwepo. Na wewe pia ambao unaitazama The Spark ya Clouds TV ni bure kabisa, hamna kiingilio. Hii new class tulisema hakuna mtu ambaye atachajiwa hata shilingi 100 mwezi mmoja, unakutosha wewe kabisa kuondoka na cheti chako. So tukutane pale Jumamosi hii hapa Mlimani City, watakuwepo watu wengi. Let's link up there. Shout out kwa DJ Fantastic, mimi naitwa Lolo, timu nzima, shout out kwa Katunda. Shout out kwa JB Kazumba, shout out kwake Mihayo, EDAH Africa. Nini cha kushare kwa yule ambaye amekutazama leo, amekufahamu na kuona muziki wako kwenye The Spark ya Clouds TV?
Na mimi ninachopenda kusema kwa kabisa, kwanza ni nashukuru kwa muda ambao wameweza kunisupport nilivyoanza muziki mpaka sasa hivi, lakini pia waendelee kusikiliza nyimbo zangu, stream my songs, video zangu, ni follow kwenye my Instagram pages na social medias nyingine kama EDAH Africa na my YouTube channel kama EDAH Africa. Asante.
Oh yeah, so na
Mimi bana, hii ngoma kasi kuna mtu alinitumiaga, ni mshikaji wangu DJ.
ngoma yake mpya sasa.
Hii break.
Breaking.
Sasa akaniambia kuna ngoma moja kali sana ya mapiano. Kaimba dada moja anaitwa Edah. Sasa the way nilivyoiplay nikaisikiza mwanzoni nikajua ni Msauzi.
Bwana we. Okay.
Kwa sababu kiukweli sikuifuatilia tena huko mbeleni. Kwa hiyo niliposikiliza nikaona ni ngoma kali, amapiano fulani chilling, nikai download. Sasa ndo nakuja kuishangaza sasa hivi hapa nimeplay kuja kuangalia ile video nikakumbuka hii ndio ngoma ambayo nilitumiwa.
Ni mbongo huyu hapa tuko naye kabisa.
Kumbe ni mbongo.
Oh yeah. So na project yake mpya, ngoma inaitwa nini, inaitwaje? Ngoma Utaka.
Nautaka na yeah.
Video natupa lini?
Video basubiri kwanza.
Very soon.
Yeah.
Kama kawaida wasanii jamani. Okay, so ndo ngoma ambayo natufungia The Spark ya Clouds TV today. Mimi naitwa Lolo.